Ya, bana najua uko vizuri kabisa na imani uko poa kabisa na imani uko bie kabisa siku hii ya leo, bie poa poa kabisa. Leo ni siku ya wafanyakazi duniani. Salute kwa wewe mfanyakazi, salute sana kwako, pongezi kubwa sana ziende kwako kwa wewe ambaye kwa siku hii ya leo umekuwa ukiadhimisha siku ya wafanyakazi duniani. Hata mimi najipongeza vizuri sana kwa kazi ambayo nimekuwa nikiifanya na ninyi mkiipokea vizuri kabisa kwa mikono miwili, kwa sababu ni kazi ambayo mmenipa na naifanya kazi ambayo imetukuka na naifanya kazi ambayo ninyi mnaipenda. So nimefurahi sana kwa siku hii hapa leo kuwepo pamoja nanyi bana. Story ni nyingi, lakini ni siku mbili tu kuelekea dabi ya Kariakoo, dabi yenyewe kwenye ligi ya kandanda Tanzania Bara tarehe 3 Mei, Mei 3.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.
Sasa hii ni dabi ya namna gani? Dabi yenye mchanganyiko wa hisia kali, dabi ambayo mpaka sasa watu hawaizungumzi kwa sababu imetoka kuchezwa hapo juzi tu hapa tarehe 29 fainali ya Kombe la Muungano fainali, na hapa katikati mastori yamekuwa mengi sana kuhusiana na dabi ya Kariakoo ambapo imehusisha zaidi Simba na Yanga kwa sababu watu hawajapumzika. Wachezaji hawajapumzika, wamepata siku moja tu ya kufanya recovery, kesho wanafanya mazoezi ya mwisho alafu anaenda kwenye mechi yenyewe. Sasa nimekuja hapa kuzungumza nawe advantage ya nani ambaye anaweza akawa na nafasi kubwa pia kwenye hiyo mechi ya kuondoka na ushindi, pengine ni mechi ya namna gani? Kwa uchache sana nitakuja hapa pamoja na vipengele ambavyo leo vimeendelea kwenye press conference ya Simba Sports Club. Kwanza nimekuja na kujibu hoja kadhaa. Kuna baadhi ya wachambuzi nimewasikia wanasema hii mechi ya dabi ya Kariakoo kuna haja ya wachezaji kwenda kupimwa. Waende kupimwa sasa matumizi ya madawa ya kuongeza nguvu mwilini, na nimeona wachambuzi wengi sana wamegusa hilo. Kwanza imeanza kwa mashabiki wa mpira kwa upande wa Yanga akiongozwa na Godi Yanga, lakini na wengine, lakini baadaye nimeshangaa imefika mbali sana. Mchambuzi mkubwa tu ambaye ameshafanya kazi kwenye kituo kikubwa Dominic Salamba kaka yangu, na amekuja ameraise hiyo hoja kwamba wachezaji wanapaswa kupimwa kuelekea mechi ya dabi ya Kariakoo, na yeye anatamani sana kuona upimwaji huu unafanyika. Wanahisi kwamba kuna namna ambavyo wachezaji wa Simba wametumia dawa za kuongeza nguvu, na hii imeanzia kwa mashabiki. Sasa hii story mimi inanishangaza kwa sababu watu wengi wanasema wachezaji wapimwe, wachezaji wapimwe, wachezaji wapimwe, na hii ni mara baada ya Yanga kufungwa. Yanga kufungwa imezalisha vitu vingi sana, wachezaji wapimwe, wachezaji wapimwe, wachezaji wapimwe. Sasa angalia hizi statement zinatoka kwa mashabiki na wachambuzi ambao mara nyingi wamekuwa wakisifia timu gani, utabaini kwamba kuna namna ambavyo Yanga wameihofia Simba zaidi kwenye hiyo mechi, na Yanga mashabiki wao pamoja na wachambuzi ambao huwa wanachambua kwa upande wao kusifia Yanga Afrika wameingia kwenye mfumo kwamba hiki ambacho Simba amekifanya kwenye uwanja wa New Amani kucheza dakika 120, tena baadhi ya wachezaji wanatajwa Mtu kama Chama Clatous, kwamba Chama amekuwa ametumia dakika 120 in fact kwa ubora ule ule, yaani amezima dakika zote hizo 90 akaongeza zingine 30 na bado akasababisha mkwaju wa penalti ambao ulikuwa uliwapa faida Simba kwenye mkwaju wa penalti ambao Mwalimu alifunga. So watu wanaenda viral wanasema Chama Clatous hizo nguvu ametoa wapi, anapaswa kupimwa, lakini sio Chama tu, kwa ujumla watu wanapaswa kupimwa, bodi ya ligi pamoja na TFF. Sasa mimi nakuja Wayanga wao wanasema Chama amewezaje kucheza dakika zote, lakini wafahamu ya kwamba walimchukua Chama na Chama hakutumika akiwa Young Africans, hakutumika ipasavyo. Kama ni gari halijakimbia kilomita nyingi, sio gari halijatumia kukimbia kilomita nyingi. Kwa hiyo kama ni gari unalinunua hata kama ni used, ni gari ambalo bado lina kilomita nyingi sana za kutembea uwanjani. So wameshindwa kufahamu kwamba huyo Chama Clatous ambao wao wanasema labda kuna nguvu gani ya ziada nayo, imekuwaje kuwaje mpaka mizima dakika zote 120, 90 jumlisha 30 zingine, na sio tu kuzima. Jamaa alikuwa akipoteza mpira hiyo, yuko haraka sana kwenda kutafuta, lakini alikuwa anafanya high pressing kweli kweli, na yeye ndio mchezaji alioadhibu Yanga Afrika. Watu wanashangaa, wanasema Chama anapaswa kupimwa, nguvu gani ametumia na nguvu ya ziada na vitu kama hivyo. Lakini mimi niwakumbushe akili ndogo tu ya watu waliolala, mashabiki wachache waliolala pamoja na wachambuzi wao, fahamu ya kwamba huyu Chama ambaye leo mnasema alitumia dakika nyingi sana na aliweza kuzima ipasavyo kwenye mechi dhidi ya Yanga pale pale visiwani kunako marashi ya karafuu. Gari inapokuwa imekimbia kilomita nyingi sana, imezikata kilomita, imeenda Mbeya, imeenda Arusha, imeenda Iringa, imeenda Mwanza, imeenda Tanga, imeenda Bukoba, imeenda Kagera, sijui imeenda Musoma, sijui imeenda wapi, imekata sana mikoani. Hiyo gari hata ukiipeleka sokoni kwenda kuiuza, watu wanauliza imekimbia kilomita ngapi? Ukisikia imekimbia kilomita 500,000, imekimbia kilomita 700,000, imekimbia kilomita 30,000, sijui ngapi. Hiyo gari bei yake inakuwa iko chini. Kwa nini? Kwa sababu gari imekata sana kilomita. Lakini unaenda kununua gari mpya, unaambiwa 0 kilomita. Na maana hiyo gari haijakata, haijakimbia sana kilomita nyingi. Sasa Chama Clatous alivyokuwa Yanga, hebu tupige hesabu amekimbia kilomita ngapi? Kwa hiyo Chama bado ni mpya. Yaani Chama ni 0 kilomita. Chama yule alioenda Young Africans hajatumika ipasavyo. Kwa maana Chama alitumika kidogo. Sasa nguvu ndo ameanza kuzitoa sasa. Yaani sasa hivi ndo ameanza kuzitoa zile nguvu ambazo zilikuwa amezihifadhi mwilini. Amehifadhi nguvu za kutosha mwilini. Sasa amefika ndani ya Simba, kocha Steven Barker ameanza kumpa nafasi. Bado tuonyeshe ulicho nacho, show us what you got. Show us what you have. Ameanza kuonyesha watu wamepagawa kwamba hizi nguvu watu, lakini ni akili ndogo sana kwenda darasani kwamba huyu jamaa alipokuwa Yanga hajatumika, na hata alipoenda Singida Black Stars hakutumika kwa hiyo level ya ushindani. Unanipata vizuri? Kwa hiyo ameenda Simba Sports Club, huyu jamaa akiwa yuko fresh. Kwa sasa ndo ameanza kuonyesha makali yake. Lakini pia mtu umri unaposogea pia anakuwa malaika. Anaacha mambo mengi sana nje ya uwanja. Anaacha mambo mengi sana nje ya uwanja. Hata wewe katika age tu ya kawaida, kuna muda age ikianza kusogea miaka 40, 45 fulani unaanza, kuna vitu fulani inabidi niache sasa, nipambane kwa ajili ya maisha. Huyo ndo Chama. So Chama amewazidi watu maarifa, ameanza kuwasha uwanjani, ameanza kukata kilomita ambazo kule alikuwa anapelea hajazitumia. Ndio hapo watu wanaanza kumdisi. Lakini nakuja kwa upande wa wachambuzi. Hivi unasemaje kwamba vipimo vipatikane sasa? Mara baada ya Simba kumkanda Yanga mara moja tu. Mbona siku zote hamkuwahi kusema kuhusiana na vipimo, ambapo Simba amefungwa na Yanga mara 6 mfululizo? Tena sio kufungwa, amefungwa goli 6, amefungwa kudhalilika, kafungwa, kafungwa, kafungwa sana. Mbona hamkuwahi kudai hivyo vipimo? Leo iweje mnataka vipimo vifanyike, wachezaji wapimwe mara baada ya kuona Yanga wamekimbizwa pale visiwani Unguja? Nginja nginja, ulimi nje nje, kila Pacome paka wanaomba kutoka. Watu hali mbaya. Sijui naelewa vizuri. So mimi hawa wachambuzi maji kupa maji kujaa tu, mimi kwangu waga nawaona yani ni watu ambao hawaeleweki. Lakini pia hata mashabiki wao. Unapaswa kumheshimu mpinzani wako, amekufunga, amekuwa outshine, amecheza vizuri siku hiyo, amekuwa bora na amefanikiwa hilo. Na huu mtego ambao wameanza kuingia wachambuzi ambao wanaisifia Yanga sana pamoja na mashabiki na influencers wao, wafahamu ya kwamba Simba wanaenda kwenye idabi wakiwa wanautaka mchezo. Nimemsikiliza Ahmed Ally anasema wanaingia do or die. Ile ya Zanzibar ilikuwa cha mtoto kwa sababu ile ni kombe, lakini hii sasa ni marathon, kwamba wakiruhusu Yanga mfunge na maana Simba atakuwa ameachwa kwa pointi 8. Hilo gap la pointi 8 Simba anataka yeye mwenyewe ndo apambane ahakikishe anamfunga Yanga ili kukata zibaki pointi 2. Sababu akimwachia Yanga akienda pointi 8 ni ngumu sana kwenda kumwoshai na kwenda kuzichukua alama ama kwenda kuzikata hiyo alama.
Ahmed Ally anaongea very clear, very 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 clear. Anasema kwamba hakuna timu yoyote ambayo itaenda kumsaidia Simba kumpunguza gepu Yanga Afrika. Yaani sio Azam, sio Singida, sio nani, hakuna wa kumpunguza gepu Young Africans ni Simba Sports Club. So wanasema wataenda kuingia kwa nguvu kubwa sana, wataenda kuingia kwa jitihada kubwa sana, wataenda kumwaga jasho jingi sana kuhakikisha wanashinda hiyo mechi ili kupunguza gepu na ili kumpunguza kasi huyo Young Africa, kwa sababu wanaamini Yanga akimpiga Simba kwenye hiyo mechi, ina maana Simba atakuwa anamdai Yanga gepu, ana gepu la pointi 8 ambalo kulifidia kwa sasa ni ngumu na hakuna mtu ambaye anaweza akaenda kuzikata hizo kama ambavyo semaji amesema, na itakuwa ni mechi ya mwisho ya Simba kwenye ligi. So Azam najua atakuwa na mechi na Yanga na nini, lakini bado Ahmed amesema wazi, na sio Ahmed, ndio kweli kwamba nani ambaye anaweza akasumbuana na Yanga ni Simba. So hii ni mechi ya kisasi, lakini pia ni mechi ambayo ni ya kimkakati zaidi kuliko mechi zingine ambazo pengine watu washawahi kucheza, kwa sababu wamecheza mechi hapo za ligi, wamecheza mechi ya kombe la Muungano, lakini kuna hii mechi yenyewe sasa ambayo inahitajika kwelikweli nguvu kutumika ili watu waweze kupata matokeo. So bana, naamini kwamba mnyama atajipanga, naamini pia Yanga atajipanga, hatataka kufungwa awamu hii, lakini tuachane na propaganda ambazo hazina faida. Ukifungwa kubali umefungwa uwanjani. Oh, sio vipimo, sijui watu wachezaji wapimwe, sijui wachezaji watumia dawa. Haya mambo yalikuwa wapi muda wote before mechi haijachezwa? So to me, hebu tuache hizo, tu stop hizo nonsense ambazo hazina faida, story ambazo kwangu mimi naona ni upuuzi tu, hauna faida yoyote. Endelea kusubscribe, gusa alama kengele na izungumza dabi mpaka ifikie tarehe yenyewe ya dabi. Kwa hiyo kaa hapa.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa, yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 yaliyo kucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.